Lipa mnakataa. Muziki unalipa unakataa. Brother Mark, inakuwaje? Roger Mastori, S2KIZZY baby. Inakuwaje baba? Hongera sana mzee mwenzangu. Ah, I'm sorry guys. Naomba niingie kwenye Range. Hivi unajua Range? Wewe unajua Range wewe? Ah, kaka nisaidie. Ah, jamani. Kizzy. Hongera mzee mwenzangu.
Yeah.
Hongera sana. Oh, yale masuala ya kufanya kaka kaka hamna.
Hamna saluti
Hongera sana. Kwa hiyo hapa sauti tunapunguza wapi hapa? Naona mambo hayo. Hongera sana. Kuna watu wanasema oh, itakuwa muziki au ile show ya kidimbwi.
hamna music to business, music and you know biashara.
Yeah.
Muziki ni biashara, kwa biashara inakuwa ina maokoto, kwa maokoto yanafika
Hongera sana. Hongera sana. Mara chache sana kuona movement za producers wakifanya hivi man.
yoyote.
Mara chache sana tunakutana na producers. Unakuwa producer wa kati miongoni mwa wale wachache. Inawezekana vipi? Manake tuko na producers wengi ambao kila mwaka unakutana nao, mbona wa jamaa wa move yani hata basi IST, but we find you guy having expensive car. How do you make it?
Ni plani tu. Unajua mimi kila siku nasema plani. Unaposema na rekodi bei fulani, bei fulani, inabidi unasimamia msimamo and you have to work hard for that because you know every time ambao una announce kitu au unasema unafanya kitu for this amount or for this, you have to make sure that you have a good work ambao unaweza ukafanya kuwashawishi watu wakawa wanaweza kufanya chochote ambacho wewe unataka wafanye. So ni business planning, yeah.
Hongera sana mzangu.
Chochote kinawezekana, ni vitu vya kawaida.
Yeah. Da, hongera sana. For how long have you been waiting for this car?
Obviously sio niseme this is not my dream car.
Ake Mungu.
Yeah, bado I'm still bado naendelea kutafuta kitu ambacho nakitaka.
What's your dream car?
Lamborghini.
Lamborghini. One day tukimiliki hiyo.
Yeah, hiyo tukimiliki sasa tutasema yes, nimejikubali sasa.
How many years do you give yourself?
Tumuombe Mungu inshallah, miaka kadhaa, ila tumuombe Mungu inshallah.
Inshallah. Miaka kadhaa. Nice. Hongera sana. Eh, bwana Kizzy, mimi naomba nikuache kwa sababu imetokea by coincidence. Unajua haya mambo.
Yeah, kweli.
Ngoma gani imewahi kuingizia mtonyo mrefu zaidi?
Nyingi sana sasa hizi.
Moja tu ambayo unaikumbuka. Ah, hii ilikuwa noma, mimi niende.
Sasa hizi zimekuwa nyingi kwa sababu sasa hizi tunapata miraba, tunapata loyalty, tunapata publishing. Kwa hiyo as long as nyimbo kwa kipindi hicho inafanya vizuri naingiza hela nyingi. Sio maenjoy, sio matetema, manini, mangoma yametoka mengi sana. Kwa hiyo yeah,
Milioni ngapi?
nyingi sana.
Nyingi sana. Hongera sana.
Kawaida.
Monde anadai oh, eti renji zinapendeza watoto wa kike. Hajakuona ukiwa umekani ni kwenye renji. Hajakuona huyo.
Sasa mmoja unajua ana mipira mikali zaidi. Kwa hiyo kama mipira mikali, kwa hiyo hivi vitu kwake ashapita huko. Kwa hiyo sisi wadogo zake ndo tunaanza.
Nice.
Tunaenda taratibu, lakini all in all it's all about motivation. Pia naye anatupa motivation sisi kufanya vitu vikubwa zaidi na zaidi.
Nice, nice. Hongera sana mzee wangu. It's very possible. Kwa hiyo ni swala tu la kuzingatia kiasi ulichosema unataka kulipa.
Yeah, zingatia, nafanya kazi kwa bidii, jitume sana, hakikisha kila unachokifanya kiweke kibiashara.
Nice. Kizzy, after kidimbwi tunaweza tukaondoka mkoa mwingine eti?
Yeah. Zinakuja nyingi sana. Watu tu wawe tayari na kuja na surprises. Kama nilivyowaambia, kama tulivyofanya Kidimbwi tukavunja rekodi, basi tunakuja na mikoa mingine. Lakini pia da hatujaishia hapo, tutafanya na venue nyingine na nyingine na nyingine.
Nice, nice. Kizzy, hongera sana mzee wangu, hongera sana.
Wala.
Ah, I'm sorry guys. Sasa hii nakupiga motivation ushinde studio zaidi. Ah, jamani. Kwa mimi nashuka jamani, mpira oh, atakuwa ameposti tu, sio ya kwake. Hapo kwa Mac Juice unajua nimekutana naye. Ah, I'm sorry. Ah, my name is Danzo by the way. Na hizi ni misele yangu tu. You can see hata gari, hata plate number bado.